Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini umeonya kwamba kukamatwa kwa makamu wa kwanza wa rais Riek Machar kumeifanya nchi hiyo kuwa kwenye hatari ya kurejea kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Katika taarifa yake, mkuu wa ujumbe huo Nicholas Haysom amesema kuongezeka kwa mvutano kati ya wafuasi wa Machar ambaye ni kiongozi wa zamani wa waasi na vikosi vya Rais Salva Kiir kunahatarisha makubaliano ya amani yaliyotiwa saini na viongozi hao wawili mnamo mwaka 2018 ili kumaliza miaka 5 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Nacho chama cha Machar, Sudan People's Liberation Movement in Opposition SPLM-OI, kimesema kuwa kuwekwa kizuizini kwa Machar kumefuta kabisa au kukiuka makubaliano ya amani. Naibu kiongozi wa chama hicho Oyet Nathaniel Pierino amesema, na hapa ninamnukuu, kukamatwa na kuzuiliwa kwa Dr. Riek Machar kumesababisha makubaliano ya amani kuvunjika. Mwisho wa nukuu. Nathaniel Pierino pia amesema kuwa kukamatwa na kuzuiliwa kwa Dr. Riek Machar kunafanya makubaliano ya amani na matarajio ya amani na utulivu nchini Sudan Kusini kuwa katika hatari kubwa. Serikali ya Sudan Kusini bado haijasema lolote kuhusu kukamatwa kwa Machar. Hali ya wasiwasi imesalia kuwa juu mjini Juba, huku kukiwa na taarifa za kuwepo kwa wanajeshi wengi walioweka kambi karibu na nyumba ya Machar. Agosti ya mwaka 2018, Rais Salva Kiir na Riek Machar walikubaliana kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoua karibu watu 400,000. Chini ya mkataba huo wa amani, Sudan Kusini ina makamu wa rais watano na Riek Machar anahudumu kama makamu wa rais wa kwanza. Lakini katika kipindi cha miaka 7 iliyopita, uhusiano wao umezidi kuwa mbaya, huku kukiwa na mivutano ya kikabila na ghasia za hapa na pale. Lakini hali kwa sasa ikoje Juba na maeneo mengine ya Sudan Kusini? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo mwandishi wa habari Yar Ajak anaishi mjini Juba.
Kama tunavyojua vitu vinavyofanyika kwenye Sudan Kusini kwa sasa, hali kama waleo kuna utulivu, kuna hali ya utulivu, lakini kuna uoga nyingi sana kutokelezea na mambo yaliyofanyika jana usiku na siku zilizopita. Kama tunavyojua, jana usiku tulisikia ripoti ambazo naibu wa rais Daktari Riek Machar aliingizwa chini ya kizuizi nyumbani mwake na mkewe na familia yote, ambapo kutoka vitu vilivyofanyika jana usiku hadi wa sasa hatujasikia serikali ikiweza kuongea kusema ni nini kilichofanyika. Tunasikia tu kutoka kwa peace monitors ambao ni IGAD, African Union, wakiweza kuambia serikali ambayo wanavunja mambo ambayo vilivyokuwa kwenye agreement ya 2018. Kwa sasa hakuna mambo serikali iliweza kusema, lakini kuna wasiwasi nyingi sana na kuna uoga nyingi kwa wananchi, maanake hawajui ni nini kitafanyika. Jana asubuhi tuliamka tukisikia risasi kutoka kaunti Payam ambayo inaitwa Rajaf. Tuliamkia risasi, sauti za risasi ambazo watu hawajui ni nini kilifanyika. La hadi kwa sasa hatujasikia bado kwa serikali, lakini serikali ya upinzani ilikuja nje ikasema kwamba ni vikosi vya SSPDF ambao walikuwa wanapigana na vikosi vya serikali ya upinzani.
Je, Riek Machar mwenyewe na chama chake wamezungumzia chochote kuhusiana na matukio hayo na kukamatwa kwake?
Riek kwa sasa hajazungumza na mtu yoyote. Well, tangu Riek haje kwenye nchi hazungumzi na vyombo vya habari, lakini tunasikia kutoka kwa viongozi ambao ako nao kwenye serikali ya upinzani. Tulisikia kutoka kwa wakubwa ambao ni wapinzani, serikali ya upinzani, wakija nje wakisema kwamba mkubwa wao ambaye ni Riek alishikwa jana usiku.
Yar, tunafahamu kwamba chama cha Riek Machar kimesema kwamba kuzuiliwa kwake kumevunja ule mkataba wa amani wa mwaka 2018 ambao ulimaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyokuwa vimedumu kwa miaka 5. Sasa serikali haijasema lolote kuhusu hili. Hii inaibua wasiwasi upi?
Naam, kimya cha serikali ndio inaleta wasiwasi nyingi sana, manake wananchi hawajui ni nini kitachotokelezea, na kwa naibu wa rais Daktari Riek Machar kuweza kuwekwa kwenye chini ya kizuizi nyumbani mwake, watu hawajui nini kitafanyika. Viongozi wakubwa wa Serikali ya upinzani na serikali, watu wajui ni nini kitachotokelezea, maana hizi ndio vitu ambavyo zinaleta wasiwasi. Lakini tuliona vitu ambavyo serikali iliweza kufanya kabla ya kuweza kumweka nyumbani naibu wa rais Daktari Riek Machar. Jana asubuhi kama nilivyokuambia, waliweza kupigana na vikosi ya IO na ya serikali jana asubuhi, na siku Jumanne jioni pia tuliona serikali pia ikiweza kurusha mabomu kwenye training centers ambavyo tunaitwa Unified Forces walikuwa wako huko, lakini tuliona waliweza kurusha mabomu huko. Kwa hizo siku iliyopita ilikuwa bomu, the next day asubuhi tunasikia watu wanapigana. So hizi ndio ilikuwa mambo waliweza kufanya kabla ya kuweza kumshika Daktari Riek Machar. Kwa hivyo saa hii kuna wasiwasi, manake watu wajui ni nini kitachotokelezea. Na mchana kuna utulivu, lakini tukifika usiku ndio tunaanza kusikia hiki na hiki kinafanyika. Lakini mchana kuna utulivu sana, lakini kutoka saa 1 kwenda hadi usiku ndio tunasikia fununu hii na hii na hii inafanyika. Na kutoka tunapofika asubuhi ni ukweli kilifanyika jambo hilo.
Mwanahabari Yar Ajak tukisema naye kutoka Juba, Sudan Kusini, na mahojiano hayo ndiyo yanayotuhitimishia taarifa yetu kuu usiku huu.